Angalia sasa vitu gani vingine. Hivi vitu vingine tunavyovitengeneza virefu virefu vitakuja kuvunjana miguu.
Sasa
Nini kushakucha asubuhi mapema hivi.
jamani, kaka sisi unisikilize.
Ndio nakusikiliza hivyo ne.
Leo hapa asubuhi mwenye nyumba kaja akisema kodi yake.
Yaani wewe mwenye nyumba ni mwenye nyumba sasa hivi naye kashakuwa kobe sasa. Kwamba sasa hivi na yeye anataka nyumba yake.
Jamani, sasa hapa kwetu jamani kaka.
Sawa, haina shida. Umeona hapo unavyoniona sasa hivi? Ndio nilikuwa natoka hivyo nikaelekea kwenye mihangaiko yangu muda huu. Kwa hiyo nikisharudi bila bila kidogo hivi tutampatia hela yake. Hamna shida.
Basi sasa urudigi mapema maana siku hizi sungusungu wanazunguka sana huko. Sasa je, likakutokea kutokea huko ale tunaijua.
Wewe ndio unaogopa sungusungu. Yaani unaona sungusungu unawasemea wewe. Yaani katika siku ambayo umeongea kitu cha ujinga ni leo. Yaani leo ndio umeongea ujinga. Yaani unaona sungusungu unawasemea wewe, mimi mwenzako au? Nazurura muda wote naotaka mimi. Yaani mimi ndo brigedia yani. Kusikia brigedia ndo mimi. Kwa hiyo ndo maana muda wote mimi nazurura. Nikiamua kurudi narudi. Acha uoga mdogo wangu, sawa?
Haya bwana, kitacho kuja kutokea, mimi sipo.
Maana wewe mkuta nani nilimkuta Mondi na mawazo mpaka leo ametoka mwendo wa sasa hivi anapiga down down down. Acha uoga mdogo wangu. Sikia sasa. Wewe fanya maarifa maarifa hapo nini nini ile kirudi tushibe. Wewe sungusungu sungusungu.
Chi. Nyoeni hapa wanangu. Mbona umechafuka hivi?
Nacheza.
Mko mnacheza? Siku nyingine msichafue hivyo jamani, watoto wangu wazuri. Sawa eh? Sasa mnasikia? Naenda mara moja dukani, nakuja sio muda mrefu, sawa? Ila sasa mjomba wenu anakuja hapa, ni mkorofi. Akifika hapa mumheshimu, msalimie, mtampokea vizuri, sawa? Mjomba wenyewe ndio huyo.
Mambo safi eh?
Hey, kaka, karibu.
Asante sana. Naona vijana wamekuja.
Jamani, karibu kaka. Karibu kaka. Kaka karibu.
Oh, asante sana,
Karibu kiti kaka.
asante sana.
Karibu, karibu jamani, karibu.
Okay. Allahu Akbar.
Kaka karibu. Ah, nasikia chi. Kakopeni unga kwa mama Shura hapo, sawa? Mwambie na wape nusu eh. Ai wa ugali eh? Aya. Kaka karibu.
Asante sana. Naona dada yangu unazidi kunawiri.
Kaka. Nawili wapi? Maisha yenyewe magumu haya kama nilivyokuelekeza kwenye simu kakaangu.
Amna, ni kawaida tu, lakini ninavyokuona, yani unapendeza, unanawiri kabisa dada yangu, tofauti na mwanzo ujue.
Kaka, kama nilivyokueleza kwenye simu, changamoto ya mume wangu, harudi nyumbani hata wiki. Mume wangu huyu huyu haachi hela kwa ajili ya matumizi ya watoto. Watoto hawali, wanashinda na njaa kila siku. Yaani kwa hatua nilofikia kaka, natamani kurudi nyumbani kijijini kakaangu. Nimechoka kaka, nimechoka, nimefikia mwisho kakaangu.
Sawa. Kwanza kabla ya yote, simu yako ilinistusha kidogo, lakini kwa sababu wewe mimi ndo dada yangu, mimi ndo kaka yako, nikaona tu bora ni. Sasa naomba nizungumze kitu kimoja, sawa? Nilikuwa na mapendekezo au nilikuwa na ombi. Hii issue siwezi kuzungumza na wewe peke yako, natakiwa muwe hawa wawili, ukiwa wewe na huyo mwenzio. Hapo ndo tutapata mwafaka. Nikisema nizungumze na wewe tu mwenyewe na baadaye nikaja nikazungumza naye yeye peke yake, sitapata jibu sahihi. Huyu ataongea hiki na huyu ataongea hiki. Ninachotaka sasa, nyinyi wawili wote mkutane, Tukae chini tuzungumze. Tukishazungumza nitajua nani anakosa, nani hana kosa. Haya sio maisha, kwa sababu uwezi ukatoka from nowhere, una familia yako, unakuja unaacha uache hata mia nyekundu. Sasa watoto watakula nini? Watoto wamekuwa hawa.
Sawa kaka, ulichokiongea kina ukweli, lakini nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Najua umechoka na unapitia kipindi kigumu sana. Sasa kama mtu anaweza kutoka asubuhi, ajui watoto wake watakula nini, ajui mkewe atakula nini, I say hii sio sawa. Na ndio maana nasemaje, pale endapo atakaporudi tu, si mmoja, mimi kwa sasa hivi bado niko Dar es Salaam. Atakaporudi tu, wewe si mmoja, mimi nitakuja. Tena usimwambie kama mimi nakuja. Sawa? Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Kaka, nashukuru kwanza, nashukuru kwa kweli. Akirudi tu nitakuambia, nimeshachoka.
Haya, utawasalimia au sijui utawaambia mimi nimeenda.
Haya kaka. Haya, wasalimie.
Haya.
Haya, karibu tena kaka. Haya.
Kwako na enjoy sana siku hizi.
Lakini si nilikwambia ukaona wewe umng'ang'anie huyo kigagulo wako.
Haya, nimepata nini?
Nilikuwa napitia shida sana. Ona kwako ninavyonawiri. Ila nikiwa na yule nafubaa tu, yani kufubaa tu.
Yaani natamani aondoke hata leo, maana naona kama ananibania hivi.
Usijali kuhusu yule kwenye swala la kuondoka. Nitamfurumusha tu, hana shida huko.
Sawa,
Nadhani cheki ulivyopendeza hivi jamani, unafunika kabisa na ile basha ile miwani.
si ndo nashangaa unaacha mtoto mzuri kama mimi.
Hapo sasa.
Ah, shemeji.
Shem.
Vipi?
Samahani kwanza, naomba kuongea na wewe kidogo.
Ndio ndio.
Sijui nikae, sijui vipi.
Akaa tu shemeji, haina shida kaa.
Sawa shemeji.
Ndio shemeji.
Naomba kuongea na wewe shemeji yangu. Huyo rafiki yako usimuelewe. Rafiki yako mimi haachi hela kwa watoto. Watoto kila siku wanalala na njaa. Sijui anafanya kazi wapi, anafanya kazi gani, ila mimi nachotaka aache hela kwa watoto. Shem, shem, ongea naye jamani, nimechoka. Kuna kuendea mimi nitaachana naye, nitarudi kwetu. Naomba ongea naye shemeji yangu.
Ah, usijali, mimi nitaongea naye. Wewe nenda nyumbani kapumzike. Muda huu ukiondoka hapa nikutana naye, mimi nitaongea naye. Sawa?
Ongea naye shem, yaani watoto kila watakufa na njaa, haachi hela, haachi chochote.
Eh, nikitoka ah,
Kwa kweli mimi nimechoka, sasa hivi tutaachana.
sawa sawa.
Mwambie kabisa, muelezee, mimi nimechoka shem, nisaidie katika hilo.
Haya. Haya shemeji. Haya shemeji, haina shida.
Haya, kwa heri shemeji. Haya shemeji.
Haya shemeji. Haya.
Odi. Odi.
Karibu. Hey, jamani dada. Hey, wow jamani. Wow. Jamani watu wa mjambo? Jambo. Hey, nimewamisi jamani. Zama siku.
Sawa. Siku ni njema.
Mbona mmetushtukiza leo kama hivi? Kwema kweli?
We acha tu ndugu wangu, tutaongea.
Karibu. Shemeji huyo.
Shemeji vipi?
Mzima.
Mimi mzima. Dada yako nimemkuta.
Dadangu huko hajafika kabisa.
Atakuwa kaenda wapi? Maana leo ni siku ya pili simuoni nyumbani.
Sijajua. Uulizie kwa marafiki zake, ila huko hajafika.
Leo ni siku ya pili simuoni nyumbani.
Sasa hayo mengine. Ila tu usikate tamaa. Wewe mtafute huko, najua tu atakuwa kwa rafiki yake yote.
Au kuna kitu unanificha shemeji yangu?
Shemeji, ukuficha nini nigundue nini? Hayupo huko, hajaja.
Haya, mimi nakwenda, ila nikibaini kama kuna kitu unanificha. Ila kwa hiyo.
Ah, safari njema.
Kama tulivyoongea katika kikao cha leo. Na mimi tena sina muda kurudia ambayo tushaongea. Yaani hapa ni cha msingi tu. Mimi naomba tu ambapo uchukue tu kile ambacho kilicho chako hapa ndani na urudi kwa mumeo. Kwa sababu hapo ulipo haujaja na kitu cha aina yoyote. Yaani kitu ambacho nachozungumzia talaka. Yaani hata moja hujaja nayo. Afu leo hii unataka mimi nije nikupokee ukae humu ndani. Haya, huyo mumeo akija mimi nakuaje? Uone kama unaleta zahama? Sasa mama sikiliza. Mimi zahama sitaki. Hapa ndani tu yenyewe hapa ndani unavyoona na zahama nyingine. Kila siku tunasumbuana. Haya, na wewe uje tena pa. Huyo mumeo naye akija, uone kama unaleta matatizo. Kwa hiyo mamangu tu ninachokuomba. Ingia ndani, beba kilichokuwa kila kitu chako na ufanye.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Nitaondoka.
Sasa kama umenielewa, haina shida. Kwa hiyo sasa ingia ndani, beba, fanya pale.
Haya kaka.
Changamka. Yaani hawa wadogo zangu hawa wananipa tabu sana watoto wa kike. Yaani ni heri bwana ningekuwa na kuku. Yaani ningefuga, ningechinja, ningekunywa supu. Wewe changamka wewe.